Mwambie Hadija, huyu kaka sio mtu mzuri.
Hadija ukasema wewe sio mtoto wa mama Hadija. Ukasema wewe ni mkubwa. Wakati sisi tunajua wewe ni mtoto wa mama Hadija.
Ndo hivyo.
Leo yamewakuta mnaanza tena kulialia hapa, mnataka tena niwaombee mimi msamaha. Nyinyi si mlinikataa mimi mkaniambia kabisa bwana sisi tulikuwa tunafanya sijui nini nini maneno kibao, hatuhusiki na hayo mambo. Sasa mbona leo tena tunaona mmerudi?
Yale maneno tu.
Hadija, nimechoka mwanangu mimi.
Jikaze mamangu, jikaze.
Hadija mwanangu, siwezi.
Jikaze mama, tuondoke basi nyumbani, inuka tuondoke mamangu.
Mwanangu, ita hata ule usafiri wetu, mimi siwezi mwanangu.
Mama, tuondoke basi.
Fanya ule usafiri wetu Hadija bwana, mimi yani hapa siwezi, nimechoka, siendi kokote Hadija, siendi.
Pole mamangu.
Fanya ule mambo yetu ya tuondoke hapa.
Usijali mama.
Hata siayuki kwa kweli. Yaani hata watu tuangalie tu kukulia kushoto, fanya yale mazingira yako tuende. Mimi siwezi Hadija, fanya ule usafiri.
Mama, subiri kwanza basi.
Pata
Hapa tupo njiani, subiri. Subiri. Tutaondoka sasa hivi, usijali.
basi fanya hayo, siwezi Hadija kwenda na miguu hivi, siwezi.
Pole. Wewe tulia, tutaondoka sasa hivi, usijali mamangu.
Haya. Haya Hadija. Oh.
Pole. Jikaze, jikaze, karibu tunaondoka, usijali.
Haya Hadija, fanya.
Hawa hapa ni Hadija na mama yake. Tumewafuma hapa. Ngoja tujaribu kuongea nao.
Pata tabu kama hivi. Lakini ukaona oh, karibu masharti mwenyewe.
Ngoja tujaribu kuongea nao kama wanaweza kukubali. Sijajua lakini imekuwaje kwaje mpaka yakawafikia hayo yaliyowafika.
Nyumba zile kule mbele.
Mpaka yakawafika haya yaliyowafika. Ngoja tujaribu kuongea nao kidogo. Hadija, vipi bwana, hali yako? Hadija vipi?
Safi.
Mzima?
Naye wa nini?
Ndio kama unavyotuona.
Yaani wewe kaka wewe. Wewe ndio unaosababishia matatizo yote alionikuta mimi sasa hivi.
Matatizo gani tena mama?
Nimekuchoka wewe kaka.
Matatizo gani tena?
Hadija tuondoke.
Sio muondoke na komba tuongee kidogo mama. Unajua kwanza watazamaji wamekumisi muda mrefu hawajakuona, hawajui nini kinaendelea kwa.
Hajui nini kinaendelea kitu gani?
Kumbuka bwana ulisema wewe sio mchawi kabisa.
Haya kuhusu. Yaani huyu ni mbea, anapenda kunifuatilia mambo yangu kibao yani. Muona alivyokuwa mweusi.
Hadija, huku mmekuja lini tena? Tumewatafuta sana, tumepata tu fununu bwana, hao watu wapo huku Mwanalumango, tukasema tufike tuwaone.
Tuna siku nyingi tu.
Kuna nini huku?
Mama ndo kama hivi unavyomuona, na huko kuna sehemu tumetoka.
Kuna nini hapa Hadija? Ili tumbo ni nini? Kwamba mama kidogo anatarajia au nini?
Hata sio mjamzito, matatizo tu ya dunia yanatuelemea kila siku, yaani hata tuelewi tunaishije sasa.
Mama Hadija hapo ni nini?
Yaani mimi hapa sijapata choo na wiki sasa.
Wiki tu ndo tumbo liwe hivyo.
Sipati choo, sikojoi mimi wala siendi choo kikubwa.
Wewe.
Yaani unavyoniona hapa wewe kaka, wewe ndio unanisababishia. Yaani hata sijui ni nani alinisababishia hivi. Mimi sasa hivi kuanzia sasa hivi mimi nikifanya sijui naroga watu mimi. Bora nijiroge mwenyewe tu kuliko hii staili hii.
Kama unaumia sana basi jaribu kidogo hata ukae kidogo. Jamani wapenzi watazamaji, ngoja tuongee na mama Hadija hapa akiwa amekaa kidogo, manake ni kama anateseka hivi. Hili tumbo ni nini hasa?
Sasa tumbo ni nini? Kwa mimi niendelee kusimama ningo na kusikiliza. Hadija tuondoke zetu.
Basi kaa kwanza, kaa chini.
Nikae wapi?
Kaa hata chini hapa mama.
Nikae chini ya nini? Siwezi kukaa chini. Kule nimekaa chini, huku nikae chini. Hadija.
Lakini kaka unamchosha huyu, unajua anaumwa huyu. Usimuulize sana ukamchosha, anachoka.
Sisi tunataka jinsi gani tunaweza tukamsaidia Hadija hapa pamoja, huyu mama yetu.
Anachoka bwana.
Tukatafute kivuli tukae.
Mkalisha hata hapa. Kaa kwanza mama, kaa chini. Kaa chini.
Mimi kukaa chini yenyewe napata maumivu.
Sasa mama utafanya, unafikia hapo hata tukienda kuomba hapo kwa jirani hapo kitu, unafikia atatugea. Atatugea sawa, utaweza kukaa na hili tumbo mama?
Na
Kwenye kiti?
Ngoja Hadija akae chini tu mama, manake hapa tukisema akae uanze kusema tena uhangaike na vitu vyenyewe vya vijijini hivi unaweza kavunja kabisa. Sio mzito sana mama. Hadija pole, sije kukuona katika hii hali. Pole sana mama.
Hadija niweke hapo chini nikae.
Tuwatafutie labda usafiri, hawa anaweza kutembea kutoka hapa mpaka nyumbani ni mbali sana.
Kuna umbali.
Sasa huko kote mmekuja kufanya nini Hadija? Siku zote tunakutafuta tukupati.
Sisi tumetoka kwa mganga huko.
Huyu kaka ni mbea mwanangu, usimalize maneno yote. Anaweza kaenda mpaka kwa wewe mganga.
Yesu anataka mambo ya umbea.
Kaa basi tupige story kidogo.
Kaa basi.
Hadija, nakuomba ukae kidogo tupige story mama.
Mimi napata mateso jamani.
Pole pole, ndo dunia mamangu.
Ili sijui nijiwe.
Lakini alofanya hivi Mungu atamlipa.
Mimi sitaki hata tena.
Ha. Ha. Mungu atalipa. Kwa hili atalipa. Haya mama. Sasa geuka basi kwangu hivi. Kaa vizuri. Hivyo hivyo.
Tendo na nilikuwa na viatu kabisa Hadija.
Mama, sasa utakaje na viatu? Utumbo ulikuumize, viatu navyo vikusulubu.
Yaani mimi nataka nikae sehemu nijichanue hivi labda nipigwe na upepo.
Kisa nini? Ndio hivyo inavyotakiwa, ndio maana natoa hivi viatu mradi ukae kwa amani. Unaona kama hivi. Pole mama.
Ona mzigo unavyohema.
Pole.
Mpenzi mtazamaji wetu, kuna vitu vingi sana vinaendelea juu ya Mama Khadija na hatujajua bwana inakuwaje hivi, lakini tunapoona hivi hatuna budi kuja kumuuliza mwenyewe kwa sababu yeye kashatuambia vitu vingi na sisi tumemwamini, lakini tunapoona hali kama hii hapa ndipo tunapoanza kushangaa imekuwaje kuwaje tena. Mama yetu alituambia bado waza msichana msichana tu, akatuambia maneno mengi sana, akatuambia yale mambo ameacha. Kuja tupige nao story kidogo hapa tuone kwanza, na mimi nikae kabisa hapa. Mama Khadija, vipi bwana?
Salama.
Hii ni nini?
Ni nini kwani uone au?
Tunashangaa kwa sababu sio kawaida yako.
Ndio ishatokea sasa, nitafanya nini unavyozani? Na mimi yani nikishagundua aliyenifanyia hivi, nimemjua ni nani. Hey. Ataenda pa kwenda kujitutumua.
Mama Khadija ulituambia sio mchawi. Khadija, hebu kwanza tuelezee kwanza hali ya mama imeazeje azeje na saizi nini kinaendelea na siku ngapi hivi?
Yaani hapa mama leo ana siku kama ya tatu. Mama anasumbuka sana ndugu mtangazaji. Yaani mpaka leo inaniuma. Sijui hata nianzie wapi, nielezee nini kinachomsumbua huyu mama.
Tuelezee tu labda anakuwaje kuwaje anapokuwa katika hii hali, ilikuwaje kuwaje mpaka yani aliazeje, labda dalili zake mpaka akafikia hapa, labda alifanya kosa gani? Wewe unaweza ukawa unajua, si unajua duniani kuna mengi.
Kwa kosa mi bado sijajua na hatujajua pia nani alifanya hivi. Ila kuna siku tu aliamka tumbo likawa linamuuma. Tumbo linamuuma, linamuuma, kesho yake tumbo likaanza kujaa taratibu. Kwa hiyo leo nina siku ya 4 ili tumbo.
Kuna kipindi Khadija mlikuwa mpatani na mama, ina maana mpo jirani hivyo, mna ujirani huo?
Kivipi ya ndugu mtangazaji?
Yaani kwamba mnapatana kabisa hivi pete na kidole, kwamba ujue kila kitu kinachoendelea kwa mama, ambako unasema kuna siku alikuwa anaumwa tumbo. Sio kwamba
Huo ni uchonganishi sasa.
Shida gani Mama Khadija?
Haiwezekani ukaniambia mimi mwanangu tulikuwa tumekosana. Ina maana mimi mwanangu anaweza akanikimbia au?
Kwa mtumbo ndo unakufanya mkumbuke Khadija kwamba ni mwanao.
Hadija ni mwanangu. Hata afanye nini? Hata akiwa kakanikera, nikanikasirisha, ataenda huko atazunguka, lakini lazima arudi hapa, ni kwao na ni kwa mama yake. Kwanza hata nitupa mimi Hadija.
Khadija, vipi? Ihe ikawaje sasa?
Yaani kwanza nataka nikwambie usichokijua ndugu mtangazaji, mtoto hata akiunyea kwenye kiganja huwezi kukata mkono.
Yes.
Mamangu kweli mimi tulifarakana na lakini kama mama kama mama lazima tusameane, maisha yaendelee. Kwa hiyo ndo kama hivyo mamangu unavyomuona, tumbo baada ya kulalamika linamuuma, matokeo yake likaanza kujaa mpaka leo na siku ya 4 kula huyu hali choo kidogo wala kikubwa hapati. Yaani sijui hata mamangu tunaishije. Sasa kuna mtu aliniambia bwana, kuna mtaalamu sana sana wa mambo haya anajua. Ndo umetukuta tupo katika hizo harakati za kurudi sasa kwa huyo mtaalamu.
Na mtaalamu anasema ni nini?
Huyu kaka ukimpa uombe au Hadija.
Nataka kujua Mama Khadija, wala usipasi na mimi. Mtaalamu anasemaje Khadija?
Tumetoka, wewe sema tu tumetoka kwa mtaalamu basi wenyewe tunajua siri yetu. Maana hata utakapomwambia mimi namjua mbaya yangu ni nani, kama ni yeye Hadija, mimi naumwa.
Mimi niwe mbaya? Mama Khadija, mimi leo unaniita mchawi?
Mama huyu hawezi kuwa mbaya, mimi namuona kama mwema.
Kaka ndio aliyesababisha mimi kumtangazia umbea wangu kote huko. Unadhani ni nani?
Mama Khadija, kumbuka tulipokuwa tunaongea tangu mwanzo ulisema kwamba hivi vitu vingine ni siri, ukawa unasema mimi nataka niwaonyeshe. Lakini leo naona nigeuka tena mimi.
Ndio hivyo bwana. Mimi bwana, mimi naumwa bwana.
Unafikiri ni jambo lipi lililosababisha ufikie katika hii hali ulionayo?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa hali ilivyonitokea. Hivi binadamu gani anaweza kukaa wiki ngapi asipate hata choo kweli jamani? Alafu tumbo lisimame kama hivi kana na kiriba tumbo au kisijui kitu gani? Maana hata katika mimba hii imepitiliza sasa. Unaona? Yaani kama mpira.
Khadija, mbona unaminyaminya tumbo la mama?
Maana naliona yani laini kama puto, yani kama
Vipi hapo alianza kulia chui chui?
Tuminya kwanza tusikie
Kulia lili ila laini.
Hadi nasikia maumivu bwana unapofanya hivyo, usizanie laini laini.
Yaani kama mama namcheka lakini simcheki na nungunika mwenzenu kwenye moyo wangu.
Hebu kwanza lishike tena vile vile mnavyomnyega.
Unamuona mtangazaji, acha umbea na unafiki wako.
Namuumiza bwana mtangazaji, namuumiza.
Mimi nasikia maumivu hapa. Kama nimebeba dumu la maji alafu dumu la lenyewe sasa.
Huyu aliyekufanyia hivi ni nani?
Huyu ni fundi atakuwa. Kwa sababu bwana sifa mpe binadamu mwenzio. Watu waseme uchawi hamna, uchawi upo. Hivi kweli mimi kunizimisha mdomo kiasi hichi?
Na watu wanajua bwana.
Wanajua.
Na fundi.
Yani wewe acha.
Kuna watu hivi vitu wamesomea bwana.
Mimi sitaki maswali yako ya kinafiki.
Sio kinafiki. Ila hapa Mama Khadija ndugu yangu, ili tumbo ili hapa si unaweza ukaweka kabisa hata mtu humo ndani ukapangisha upande mmoja ukaishi wewe upande mmoja ukapangisha.
Mimi hadi ndio maana nikakwambia tusiongee na huyu kaka, tuondoke zetu. Unaona maswali yake ananiuliza. Badala nipatafutie msaada mimi ni naenda vipi nyumbani?
Mimi nataka nikutafutie usafiri.
Nitafutie sasa.
Ndugu yangu unachezaga ile michezo ya vikoba vikoba ile?
Vikoba.
Ndio.
Inshallah.
Kwa hiyo hapo umekula pesa ya kikoba sasa, umejaza tumbo. Mama Khadija bwana, tangu mwanzo sisi tunakujua na kuaga na mambo fulani watu wanasemaga ya kichawi. Tunataka kujua labda hili tumbo linatokana na mambo ya kichawi au ni vitu vya kawaida.
Huu uchawi huu. Mimi sina mimba sina nini afu tumbo lije kusimama hivi kweli? Afu sasa tumbo lenyewe yani liko kama sijui nini. Ukibonyeza linaingia ndani. Yani nichezeshe nini hapa yenyewe?
Hebu chezesha chezesha kwanza. Vile vile kama watu wenye vitambi wanavyochezesha.
Nasikia maumivu. Mtangazaji, kuna vitu vingine unaweza kaona ni masiara. Lakini hapa maumivu ninayoyapata yaache tu. Mungu mwenyewe ndo na
Mwache bwana, utamuumiza.
usikagusa.
Sinagusa.
Bora hata aguse Khadija.
Khadija gusa basi.
Khadija usiniguse, nihurumie mama yako.
Sasa mimi sinagusa kidogo kidogo, yeye unafikiri angefanya hivi kidogo kidogo? Subutu, anaonekana roho mbaya kabisa huyu kaka. Sio mwema wewe.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Huoni kama wamekupunguzia budget sasa hivi uli sana?
Sasa njaa inaniuma. Hamu ya kula sina. Nitakachoingiza chochote atapika.
Ndio.
Wewe unategemea kuna nini kinachoendelea hapa?
Mimi sijui ni nini kinaendelea isipokuwa tu sasa ndio ninachoshangaa kwa nini tumbo linavimba kama kula uli.
Sijui kwa sababu gani nashindwa kuelewa hii adhabu alionipa nipunguzie, alinifanyia hivi. Sijui ni nani. Mimi niko tayari kuomba msamaha kwa hii hali. Khadija, acha tu niombe msamaha, hata sijui ni nani alinisababishia mimi nikaishi maisha haya. Sasa hivi nitaishi mpaka lini? Yaani nikigoma kutoka naishije mimi?
Sasa mama yule mganga sikasema tumwachie ile hela mpaka alalie kesho aoteshwe usiku ndo tunaenda kupata kesho majibu.
Mimi ndo maana sitaki waganga wa hivyo. Mimi nataka kwa mganga niendelee, kesho mambo yawe sawa. Sasa yeye paka alale hivi kweli, mtibabu eti anakuambia eti alale aote. Huyo mganga mwanga.
Amesema hela ifanyeje?
Yaani amesema tumpe kwanza 5,000 ya utangulizi. Ili 5,000 ya kilala aweke mchagoni, sijui unaelewa mchagoni. Yaani pale kwenye mto anakolala anaweka kichwa, hela ipo pale kwenye mto. Kwa ile hela ndio itafanya mzunguko, sijui mwenyewe kwa mujibu wa maelezo ya yule mganga. Anasema ile hela ndio itaotesha usiku kama ni nani alofanya tukio kama hilo. Kwa hiyo sisi tunasikilizia kesho tukafuate majibu.
Ila huu mtumbo umempendeza ndugu yangu.
Ndio hivyo utafanyaje? Yaani unaweza ukasema mdogo wangu yupo, lakini sio hata mdogo wangu.
Mama Khadija, una matendo yapi ambayo yanaweza kama yamesababisha ufikie hapa ulipofikia?
Labda hizo tabia zangu za ajabu ajabu tu.
Tabia kama zipi? Za uchawi.
Labda inaweza ikawa nimemkwaza mtu mimi sijui. Mtu kakerekwa. Siwezi jua.
Unamwambiaje huyu ambaye amefanya hili jambo?
Anisamee, mimi ni binadamu. Nifate, niambie unanikosea mara ya kwanza, unanikosea mara ya pili, mara ya tatu. Mimi binadamu, nikirudia tena nipe adhabu kama hii, sitolalamika. Lakini kweli unanitumia adhabu hii.
Khadija, unajisikiaje unapomwona mama yupo katika hii hali?
Mimi najisikia vibaya kwa sababu nishazoea kama saizi wenyewe tushaenda zetu kutafuta kuni. Umeona tuna madafu yetu, mtu tunamuita anatuangulia kwenye minazi yetu, tunakula madafu saizi, tunacheka, tunafurahi. Mara ukifika tunaenda kuchuma kisamvu, tunaponda, yani leo inaniuma.
Kule mjini mmeondoka lini? Mna muda gani tangu mmeondoka kule mjini?
Tuna muda kidogo mpata kama mwezi sasa hivi ndio tupo huko.
Mwezi mzima mmeamua mje mjifungie huko.
Maana kule bwana ilikuwa naye kala ukipita maneno kibao, yani mpaka tunachosha. Sasa ikafikia hatua sasa tunaanza tukapigana mtaani. Sasa yani tupigane na kati tuna kwetu. Tumeamua turudi.
Mlijisafisha lakini mkasema nyinyi sio wachawi.
Nimekwambia Hadija, huyu kaka sio mtu mzuri.
Hadija ukasema wewe sio mtoto wa mama Hadija. Ukasema wewe ni mkubwa. Wakati sisi tunajua wewe ni mtoto wa mama Hadija.
Ndio hivyo.
Leo yamewakuta mnaanza tena kulialia hapa, mnataka tena niwaombe mimi msamaha. Nyinyi si mlinikataa mimi mkaniambia kabisa bwana sisi tulikuwa tunafanya sijui nini nini maneno kibao, hatuhusiki na hayo mambo. Sasa mbona leo tena tunaona mmerudi?
Yale maneno tu.
Hadija usiongee.
Hadija sio hivyo basi rafiki yangu. Vipi unatamani kula nini kwa sasa hivi?
Sisikii chochote.
Ungeomba mimi kama mtangazaji nikusaidie kitu gani sasa?
Usafiri tu niinuke hapa niende kwangu nikalale.
Sasa usafiri huko kijijini. Kwani nyinyi mna mambo yenu yale? Mambo yenu yale Hadija ukifanya. Okay.
Unaweza ukafanya mtu mwenyewe mama anaharibu masharti kama ni ndio hapo nimeshindwa.
Unataka ufanye lakini.
Nitaka nifanye na nilikuwa tayari kabisa lakini sasa hoho anaharibu mwenye masharti, sasa mimi nifanyeje?
Okay, mpenzi mtazamaji, hawa ndio mama Hadija na Hadija na hapa wamekwama, hawana usafiri. Mimi nataka nifanye mpango bana, niwatafutie usafiri ili waweze kuondoka huku waliko. Na kama tembea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo tutakuwa tunakuwekea. Asante.